Ni rai yangu kwenu wanawake wa mkoa huu kujitokeza na kuzifanyia kazi fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu ili kuweza kufikia malengo ya usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Katika utoaji wa huduma tunapongeza serikali yetu imeimarisha maeneo mengi katika kuhakikisha usawa. Mojawapo ni eneo la afya. Tunafahamu miundombinu ya afya ilivyowekezwa kwa wingi, lakini katika kila miundombinu ya afya sehemu ya mama na mtoto kujifungua iko salama na zimeimarishwa. Lakini hii inatokana na dhamira ya serikali yetu, dhamira ya kiongozi wetu mkuu kutaka kuondoa au kupunguza vifo vya mama na mtoto. Na hii tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kabla hajaingia madarakani kulikuwa na vifo 81 kati ya vifo 100,000 vya mama wakati wa kujifungua, lakini mwaka huu tumefikia vifo 51. Kwa hiyo takwimu zimeendelea kuwa nzuri. Huduma nyingine zilizoboreshwa ni huduma za afya. Niwashukuru mashuhuda hapa, wengine wameshaeleza kuwa miundombinu imeimarika, lakini shuhuda wa mwisho amesema amesoma akiwa mtu mzima. Na mimi niwatie moyo wanawake, wako watoto wetu huko majumbani, wengine wamekuwa ni watoro, wengine wamekuwa ni wavivu, wengine wamekuwa ni wazembe, wengine waliolewa kwa umri mdogo, lakini sasa hivi akili imekuja. Wapeni moyo waende kusoma. Fursa zimetolewa kwa wingi na Mheshimiwa Rais ameruhusu wale waliopata changamoto zozote katika masomo yao wakakatiza masomo warudi shuleni. Wanawake wa Dodoma, hiyo fursa ni kubwa sana, tukaitumie sisi wenyewe, lakini tuwahimize mabinti zetu na watoto wetu pia waitumie.